Je, ulisikiliza Jambo Kenya?
Weza funga mtu mwenye anafanya kazi kwa hiyo idara akipeana information ya mtu kwa mtu asiyefaa. Na tunajua kuna program tulianza juu hii kitu tunafanya juu watu wanafikiria ni mpya. Iko program tuko nayo inaitwa Integrated Population Registration Service. Ijapokuwa haikuwa inaitisha collation ya data nyingi kwa vitu nyingi zile umejiandikisha kama hii huduma namba, approach ni ile ile. Hiyo ilikuwa inaitisha birth certificate na ID, na hutumiwa sana ukitaka kujua yule mtu una deal naye, information yake. Unatuma swali kwa hiyo IPRS inakujibu. Nauliza hii ID namba ni ya Atea, haitaniambia hiyo si ya Atea, lakini namba ya Atea ni hii. Hapana. Nikiuliza juu uko mbele yangu sasa, tuseme nataka kukuuzia shamba, mimi na niko authorized kwa kisheria kuuliza hiyo swali kwa IPRS. Nitaenda pale niulize, niko na mtu hapa anaitwa Atea mbele yangu, ID namba yake ile amenipea ni hii. Niulize pale, hiyo namba ni ya Atea? Jibu nitarudishiwa yes or no. Kama ni no, haitaniambia ni no, lakini namba ya Atea ni hii. Haitaniambia hivi, itaniambia yes or no. Sasa ikiniambia no, mimi nijisaidie. Ikiniambia yes, tunaendelea na biashara. Sasa ile register tunataka kutengeneza ni register yenye isipokuwa tu ID yako na birth certificate, itaweka NSSF, itaweka NHIF, itaweka KRA PIN, itaweka ile ingine tunaita driver's license. Sasa niambie Bwana Atea, hata passport itaweka.
Passport?
Niambie Bwana Atea, ni information gani hapo hatuna kwa serikali? Vile iko ni tuko na information yako ya passport, lakini iko na database tofauti. Tuko na information yako ya ID iko na database tofauti. Tuko na information yako ya KRA iko na database tofauti. Vile tunataka badala ya kuwa na databases 10, 20, mbona tusilete database moja yenye itakuwa efficient?
Wow. Una swali kwa Bwana Kibicho? Hashtag ni Jambo Kenya. SMS ni kwa 22106.
Burudika, fahamishwa na uelimike ndani ya Jambo Kenya.